Binti jambo. Habari za? Habari?
Salama.
Za hapa.
Nzuri.
Wazima?
Wazima tu za huko.
Ah, salama.
Tupo.
Jambo vipi? Marahaba za kazi. Naona umechelewa kufungua ofisi. Sawa bwana. Yaani nyumba ilivyochoka imechakaa. Yaani nyumba ilivyozeeka. Ah, kwa kweli sivyo kabisa.
Kwa hiyo shoga yangu hizo mbaazi je? Unanigaia au? Ndo kama vile ulivyonifanyia siku ile.
Kaka, mimi nimenye wewe uje kuchukua.
Kidogo tu na shoga yangu.
Wewe kuweza. Njoo umenye.
Kuweza hiyo. Ila shoga yangu wewe mchoyo kwenye vitu vya wenzako unapenda.
Ah, wapi?
Unapenda vitu vya wenzako.
Ah, we.
Hey, sijai kuona. Wewe unagaia
Siwezi.
Haya, kumekucha tena.
wenzako. Wewe naye.
Nini tena?
Yaani niache mimi nikinge maji.
Shoga yangu kwanza tena nani muda wote bize.
Shoga, acha mambo hayo.
Jamani.
Ile shughuli ya mwezi huu jamani sijui kama nitaenda maana hali yangu mbaya, mboga yangu inaungua.
Jamani.
Vimbazi kidogo na yeye nipikie pilau shoga yangu.
Basi nitakupa.
Nitakuwa kidogo tu na wewe.
Nitakupa vidogo. Ile wapangaji nimeletewa mbaazi wote.
Nyumba nzima nakwambia mtu ana mbaazi.
Niko poa vipi? Matia. Naomba kitunguu.
Poa, karibu. Kitunguu. Ah, mimi kwa kweli kitunguu nacho kimoja tu cha kupikia leo.
Poa, karibu.
Jamani.
Umepotelea wapi mwenzetu?
Mama Amadi.
Mimi nipo tu bwana.
Basi na yeye nakwambia anapochambua basi hivi mbaazi hata
Shoga yangu nimeomba kidogo hapo nipata ni
naomba kitunguu basi kama unacho.
Mimi sina vitunguu ndo nimeagiza sokoni jamani.
ameninyanyasa. Ameninyanyasa kwa mboga za kitetu.
Vitunguu si mkanunue. Mnataka tu majani
Yangu nawe hebu yaache ya wanawake.
Nashangaa
nunueni.
Vipi?
Eti vipi?
shoga yangu hata umalize kumaliza hizo mboga jamani, nigei kidogo na wewe.
Ndugu yangu sina hata mtoto.
Sasa ngoja Johnson. Mama mwenye nyumba.
Kumekucha sasa.
Mama, shikamoo.
Jamani. Hivi kweli ndio nyumba yangu hii?
Oh, jambo
Nyumba tangu nilivyoingia kule mlangoni nimekuta mizigo ilivyopangana, utanishiia tuko stesheni. Utazani stesheni ya kwenda Kigoma.
jambo.
Ama kweli mpangaji hana thamani na kitu cha mwenye nyumba. Nyumba imetimbwirika. Nilishawaambia humu ndani msitwange mavisamvu. Angalia jinsi mlivyofanya nani. Simenti yangu angalia mlivyoibabua babua humu. Kweli ni haki mnachokifanya wapangaji? Mwisho wa siku mnasema wapangaji tunawanyanyasa. Ah, kwa kweli wapangaji nyie jamani hapana. Nishachoka sasa. Nasema na yule ustazi sijui yule nani sijui mchungaji sijui nani nani yule. Kesho nahitaji nimpate hapa. Kesho kikao saa 12 asubuhi. Mimi kesho saa 12 asubuhi tukutane hapa.
Haya sasa.
Umesikia hiyo?
Ah, ndio sasa bila sisi akipata ile hela ya cream atapata hela ya cream.
Umesikia?
Saa 12.
Hawezi kutuchosha. Wewe atamwamsha nani? Ile hela yetu yenyewe ndio ya kodi ndio inamfanya apate hela ya cream. Kama mwekundu afikii nyanya. Hasa kunisumbua kabisa. Siamki saa 12. Naomba msiniamshe, sitaki.
Huyo wa kuamka saa 12 atamtoa wapi? Mimi mwenyewe naamka saa 2:30. Mimi haja naamsha saa 12. Labda silipi kodi mimi.
Tatizo lenu ni ubishi, nimezoea. Mnalala mpaka kwani mna maana kuamka kwani ndio tatizo?
Mwacheni mtu saa 12, si watu mnatakiwa mtu ameshaamka kwenda kujitafutia riziki. Nyie tuamkeni asubuhi, tumsikilize hapa anachokisema ni nini ili tujue moja. Kama ndo anatupa notice kila mtu ahame, hivyo hivyo itakavyokuwa. Mimi nimeshachoka bana na hizi nyumba za kupanga.
Jenga yako. Yaani kama wewe una nyumba inabidi upambane na wenye nyumba kama wenye midomo. Mama mwekundu huyo hata haibu hana jamani, mwekundu.
Sasa ndo mjibu hivyo?
Ha? Saa 12 yani yeye ana matatizo yake koja tuamshe saa 12 jamani, hata kama ndo tuna matatizo humu ndani. Sitaki kabisa kushirikisha kwenye mambo ya saa 12 sitaki.
Haya.
Ah, mbona kama unamtetea?
Beti na wewe naye. Kwa nini mimi simtetee mtu?
Ah, mwenzangu umezidi bwana wewe. Utafikiri naona share humu ndani. Watu wengine bwana.
Hapana, mimi sitaki.
Tatizo lenu ndio hivyo, mmeshazoea hivyo hivyo.
Mtajuana wenyewe. Mtajuana wenyewe.
Hata kama
Ni Ijam Artist Film tunakuletea heka heka na nyumba za kupanga.
Hivi nyewe mimi niwaone. Hivi mama mwenye nyumba hivi anajielewa kweli? Tangu saa 12 tumetaka kuamshwa hapa. Na wewe una kielele kama nini? Tulishakwambia tangu jana kwamba huyu mama achana naye. Unakaa unamshobokea. Utafikiri una share. Una share na mwenye nyumba wewe? Hasa sasa saa ngapi hapo?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unategemea nini sasa? Kwamba mimi labda ndo usafiri au bajaji au guta nimfuate tu aje. Ajaje.
Wewe na kwanza kitenge umetoa hujaona vitu kazi kuvaa vitenge tu na tujue hata kimetoka wapi. Au ndio shauri demu wako anakuja usiku na kuondoka.
Umeanza, ulikuwa unataka wewe ndo niwe na wewe au?
Sasa mimi nikupeleke wapi ulivyo hivi na hicho kitenge?
Ah, ila kweli jana nikaona kadada fulani kanaingia humo.
Umbea huo umekufa.
Umbea sema tu limekuchoma.
Baba mwenye nyumba.
Yameleta mambo mazito.
Na kweli.
Mambo ya kitenge.
Yaani hapa naona tu mmekaa mnaongea mambo ya kiumbea umbea tu hapa, mambo ya kike kike tu.
Bora hata useme.
Sasa huyu kavaa si kanga si kitenge. Kama ndo taulo yake nyinyi mnajua.
Taulo wake wapi? Wapi?
Mmeanza wewe si baba mwenye nyumba si nini? Tuzungumzie kuhusu kikao. Mimi kwanza sijakwepo.
Haya basi wewe ongea wewe mtoto wa mwenye nyumba, ongea wewe mtoto wa mwenye nyumba.
Nimefika hapa na sio baba mwenye nyumba bana. Hapa tuangalie nini cha msingi cha kufanya au cha kuzungumza.
Hiyo ndo point.
So mnakaa tu hapa mnasutana umbea hapa.
Mna cha kufanya nyinyi. Anadaiwa kodi alipe, maana atuletea heka heka sisi.
Kitenge kitenge.
Msubirieni mwenye nyumba aje awasute. Nyumba yake kwanza mnaizeesha. Mshaambiwa mizigo kama ni stesheni.
Nyumba imezeka kama ya umri wake ulivyoenda.
Nyumba tunaizeesha vipi bana? Yeye mwenyewe kazeeka.
Ndio usubiri sasa uje umwambie maneno hayo live hapa tusikie.
Ndio.
Sasa kwa mimi na mwanzo.
Alafu huyu anaongea tu amjui.
Kwanza nidai kodi mimi.
Jamani amuogope.
Huyu anaongea tu amjui mwenye nyumba huyu. Yaani akifika hapa, akitokea hapa, mnanyamaza wote.
Kila mtu hapa anatafuta pa kuingilia.
Wewe uogope.
Hey.
Wewe uogope.
Mna lolote mnaloongea tu.
Baba mwenye nyumba huyo.
Baba mwenye nyumba huyo.
Wewe uogopi.
Hey, jamani.
Hii nyumba ishanishinda. Yaani ni umbea tu, ni umbea tu hapa.
Wewe mwenyewe unaupenda ndio maana umekalia kiti hapo.
Mimi nimekaa hapa kwa sababu ya kikao tu.
Kaa kwa kunyamaza, kaa kwa kunyamaza.
Sasa kikao mwenye nyumba iko wapi?
Kumbe mavikao hayaishi. Umbea huu ndo maana mavikao hayaishi, umbea kila siku.
Ndio nyumba inachangamka, ndio nyumba inachangamka. Umbea ndio unachangamsha nyumba.
Na sisi tunamtaka mambo mwenye nyumba wa design hii.
Mwenye nyumba leo mwenye mikiki mikiki. Na leo nataka tumwambie mama leo una hela ya vipodozi nikukopeshe. Male mama ni mwekundu, si ni krimu ile.
Unamtafuta?
Aseka nikuta.
Unamtafuta. Hayo maneno sasa hayo mimi sipo shoga yangu.
Oh, kuogopa ni kuweza. Naogopa. Kumekucha huyo hapa anakuja jamani mama. Mama mwenye nyumba wewe.
Mwanza mama nyumba kwani si mtu tu.
Nani wa kumwaza bana? Wewe nani?
Haya, ongea maneno yale uliyokuwa unaongea sasa.
Nani?
Sasa kweli mimi nashindwa.
Wewe kuweza. Wewe kuweza kuongea.
Jamani.
Ndio kumekucha.
Ndio kushakucha tu.
Leo madoa doa.
Kwa hiyo nyie mpo vivulini, mimi ndo nikajuani.
Kikao kilikuwa saa 12 sasa mchana. Kwa hiyo sio tulifanyaje? Tulizibe.
Unanipanga eh?
Ah, si tukupange, leo ndio tunatupangisha.
Kwa hiyo wewe unang'ang'ania humu ndani kama zindiko, si ndio eh?
Ah, mimi siwezi kuwa zindiko.
Zindiko na kuona wewe ndo kinara humu ndani.
Kwanza zindiko ndo nini?
Na kuona yani umechagawa kama vile umepandisha jini.
Basi nimenyamaza. Sio nikaonekana mimi ndo na mdomo sana.
Wewe lazima utoke wewe, na ukitoka na kutoa kwa kitu.
Hamna shida.
Nitakutoa kwa kitu. Wewe ndo kiherehere. Miaka 7 mpangaji akishakaa miaka 7 basi anakuzoea, anataka kukupanda kichwani. Na huyo mmeo akija muondoke.
Kodi yetu haijaishi.
Nitawarudishia kodi yenu.
Hamna shida.
Wewe mani wewe mani unaojifanya ustazi, sijui mchungaji, sijui mtumishi wewe.
Unajua bi mkubwa mimi sasa hata sikuwazi. Kwanza unanidai, mbona unaona kama eh? Unanidai kwa bi mkubwa? Hakuna chochote unanidai hapo kwa hiyo mimi hata sikuwazi yani.
Ah. Ndio najitanua hivyo bwana. Basi bwana, hem sogeni huko mimi nikae huko.
Hajaeleweka.
Havijaeleweka.
Ah.
Fanya vitu
Mimi naona
Haya, ngoja mimi zindiko nikupe kitu. Ukae.
zindiko. Wewe hata ukinipa kiti wewe lazima nikunywe.
Ah, kodi yangu inasoma, unisumbui bana.
Unajipendekeza sio?
Sijipendekeze.
Unajipendekeza sio?
Sijipendekeze kwa kweli.
Wewe njoo ukae jua kimvuli bwana, wakaa juani vipi?
Kwanza nitasimama mama kunichosha.
Sasa nimekuja rasmi kwa ajili ya kikao. Si jambo jingine, ni kikao. Mmenielewa eh? Sio mnanitolea mimacho.
Yap, tumekuelewa.
Sasa masharti yangu ni marufuku mtu kuosha vyombo uani.
Wa kwanza huyu hapa.
Kuna wewe mbona mbea kama mwanamke?
Ameshangaa cha boss.
Unakaa kama mambo ya kike kike hapa bwana.
Ni marufuku mtu kuamka kuanzia saa 6 za usiku kwenda kujisaidia
Hey.
Mzuzu.
chooni.
Huyu hapo Mzuzu.
Makubwa.
Ni marufuku, naendelea tena kulirejea tena.
Kweli wewe chawa.
Kurejea tena, ni marufuku mtu kutwanga visamfu uani, mnaharibu simenti.
Beti.
Tutakula nini?
Huyu, huyu, huyu. Huyu. Kinu kom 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 kom.
Ajabu.
Ni marufuku kusimama kwenye kizingiti la mlango pale.
Astaghfirullah.
Kizingiti mtu sije kuja mkanipigia simu siku moja mkaniambia sijui kimetokea nini, sijui kitu gani. Sitaki. Marufuku kizingiti cha hapo na kizingiti cha kule mbele, marufuku kusimama kizingitini.
Binti Masunga huyu. Huyu. Huyu kila siku namuona pale.
Upele umemkuta mkonaji.
Mambo ya wima tena. Hai hai.
Hii nyumba ya kupanga hii.
Marufuku kutoa majiko yenu na kupigia nani kwenye milango. Kila mtu apikie ndani. Kila mmoja apikie ndani. Na ninasema tena, ile mizigo niloikuta leo kule, kama tupo stesheni ya Tabora tunaelekea Kigoma, naombeni mizigo yote ikae ndani. Nimekuwa kama mabehewa jamani. Eh? Nyumba yangu mnaishusha hadhi.
Ina hazi na hatujui.
Eh?
Aya, tutajenga nyumba zetu na sisi.
Hapana, hapana, hapana. Kwa kweli mmezidi, huu ni uchafu. Sijui hata kama bibi afya anapitaga hapa. Hivi kuna bibi afya?
Wapi? Hamna.
Choo nakwambia kimefurika, choo kimefurika.
Mpambe, wewe jamaa wangu unanipa moto wewe.
Mnashindwa kwenda manispaa mkaleta gari la manispaa? Mnashindwa kwenda kuleta gari la manispaa likaja likavuta hapo hivyo? Ah, kwa kweli hapana.
Haya baba mwenye nyumba tumekusikia. Mama mwenye nyumba tumewasikia.
Na taa zenu mwisho saa 4 usiku mnazima taa.
Mimi ndo waga nazizimaga.
Tusije tukalaumiana mkasema oh sijui nini.
Hakuna mtu anayewasha.
Haya ndio masharti ya nyumba yangu.
Hakuna mtu anayekumbukaga kuzima.
Mama.
Wewe uogopi?
Mama, mama tafadhali.
Kulala giza tena huku mwenzangu.
Kama umetuchoka humu ndani, umechoka kula hela zetu, tuambie tuhame.
Kweli. Maanake mtu anaishi na hela yake.
Haya masharti haya hata kwa mganga kienyeji hayapo.
Hilo pia ni neno.
Alafu na wewe hapo ile miubani unaochoma choma miubani. Marufuku kuchoma ubani katika nyumba yangu.
Mama, unanipangia chumbani kwangu?
Nyumba yangu marufuku kuchoma maubani. Kwanza wapangaji wenzeo washakuja kulalamika wote, usione hapa wanacheka na wewe. Ah, wote walikuja kulalamika. Usione wanacheka na wewe, wanacheka na wewe. Si mimi, ni wapangaji wenzio, unawapa kero wapangaji wenzako, unachoma maubani.
Sasa mama, tukibanwa zaidi ya hiyo saa 6 tunafanyeje?
Haya ni masharti ya nyumba yangu.
Kwenda chooni jamani.
Mtu kama umeshindwa, nyumba yako iko mfukoni.
Si unavumilia? Vumilia.
Wewe umebana na tumbo la kualisha, utavumilia.
Si ukate hata kopo.
Afu wewe jamaa unaongeaje wewe? Unajua nilikuona kama mwanaume mwenzangu, afu mwisho wa siku kumbe umevaa kanga mwanangu. Wewe shoga tu si demu wewe.
Mimi hata sikuelewi. Unaona una hoja za kike kike tu, hoja za kike kike tu. Kwa hiyo ina maana sisi tukatema koko kwa wanaume wazima tu tunajialishia ndani, au si?
Wala msitake kufokeana. Hayo mimi ndo masharti yangu.
Ya kwa kweli jamani kunya ndani hapa.
Na masharti mengine, mtu akishajua kwamba sasa anapata mtoto,
Ame.
ahame. Sihitaji familia yenye watoto wadogo. Hao ndo wachafuzi namba moja katika nyumba yangu.
Ka?
Kiukweli mimi kama masharti ndiyo haya. Natafuta nyumba na ama. Mimi nilikuwa na mpango wa kuoa wiki hii. Alafu nasema eti hutaki watoto wanachafua humu ndani. Hivi mama una shida gani na wapangaji? Au ndo unatunyanyasa tu
Sina shida.
Jamani.
kilejareja tu yani? Unatunyanyasa tu.
Unasema tulipi?
Kodi yetu unakula bado mama unatupangia masharti magumu.
Si wabani, haya ndio masharti yangu. Kama mtu anaona anabanwa, nyumba ya mpangaji iko mfukoni.
Kwani wewe mama huna watoto?
Ajabu.
Sasa naona sasa mnanijengea hoja.
Unavyotuambia sisi tusipate watoto.
Sasa naona mnaniletea kipindi cha maswali na majibu. Mimi ndio mwenye maamuzi yangu, nyumba ni ya kwangu, sitaki mniletee hoja. Anaweza kuishi hapa, aishi.
Haya basi tutahama, tutakwambia jumba lako hilo kaa nalo wewe.
Sasa
Amin.
mama mgeni mmoja, sijui mtoto watoto msizae, sijui hapa sio tu kuweka hata madumu nje tusiweke. Saa 8 zikifika saa 6 usiku tusiende chooni. Sasa mama
Tuzime taa. Jamani tulale giza.
Tena umenikumbusha lile la wageni lile, kila mpangaji mwisho mgeni mmoja, na mwisho kukaa hapa mwisho siku 3.
Na wapangaji wanapangiwa tena.
Sitaki uharibifu wa nyumba yangu.
Kwa baba yangu mama yangu akitaka kuja kunisalimia,
Kule benki kuu anajaza benki kuu kule kunajaa kule benki kuu mpaka mnashindwa kwenda kuleta gari la manispaa. Benki kuu kule mnashindwa kwenda kuita gari la manispaa lije likaflash kule.
Kwani mama si hela zetu ndio tunaletea gari hilo la maji taka.
Mna hela nyinyi, mbona kunafurika kule vile kumefura kwa kutamaniki hata kuingia.
Ka? Mama. Hivi hali hii hauishi hapa. Hivi ungekuwa unaishi hapa hivi ingekuwaje? Hapa tu unakuja na kuondoka. Hatukai hata kwa amani.
Binti una miaka 7 hapa. Kwani huna hata uwanja wa kuchezea mpira watoto? Eh? Miaka 7 huko hapa katika hili pango. Huna hata nani uwanja tu wa kuchezea mtoto wacheze mpira tu huna.
yani katika nyumba zote nilizopanga, hii ndo nimekutaniza, hii nimekutaniza.
Huu mpangisho dei.
Hey.
Simwame kama mna
Alafu wewe jamaa unanipa moto wewe, jamaa unanipa moto wewe.
Wewe mbona umeng'ang'ania hapa miaka 20 huko hapo, ona mpaka unazeekea hapa.
Yaani mwanangu mambo yako ya kimama mama tu yani.
hata 100.
Hii ndio zindiko la mwenye nyumba.
Hili ndo zindiko hili.
Hili ndo zindiko, kakosea. Mama zindiko lako hili hapa.
Mimi hayo siyajui. La mwisho. La mwisho.
Sho. Yaani mwisho.
Mmenielewa? Kuanzia hivi sasa huyu ndio msimamizi.
Afu baba mwenye nyumba kapatikana.
Najuta nimeuza kabati langu, nimeuza kitanda, nalipa kodi miezi 3. Maisha yetu yanakuwa ya ajabu namna hii. Leo wewe unakabidhiwa wewe kibaraka wewe. Chawa kabisa.
Kwanza ngoja. Kuna mengine amesahau.
We.
Yaani kwenda huko.
Kuchota maji mwisho ni ndoo 2.
Hey.
Yaani tukupewa sasa hivi tu madaraka umeanza kujishobokesha. Jamani, ni wewe kina mama, hamna dela huyu tumvalishe.
Haki ya Mungu.
Tumvalishe hata dela huyu maana kavaa kanga.
Tumezoea kuongea kwa mwenye nyumba na wewe unaingiza na kutoa wanawake tofauti tofauti.
Ukizidisha zaidi ya hapo, ukizidisha zaidi ya hapo maji
Johnson.
Unapiga simu.
Johnson.
nini na we beti?
Kila siku unaingiza wanawake.
Akina Johnson.
Sisi tumekustiri ujue, tumekustai, tumenyamaza kimya,
Afu tukemchomea tu huyu.
Sasa nilikuwa nasema namuongelea mkaona kama vile mimi ni muongo.
Anabadilisha rangi mpaka nguo.
Mmeona mambo yake?
Sasa
Mmeona mambo yake?
Unajua mimi sikujua kama Johnson mbaya namna hii.
wewe kausha bwana.
Wewe akaushe nini? Hebu tutokee hapa usijifanye kibaraka.
Mimi tu kwanza sitaki hata kumuona, sitaki wala kumuona.
Bora, yani bora mie naitwa maubani kuliko huyu malaya huyu.
Mtoto wa kiume. Wewe ni mwanaume wewe.
Wewe sio mwanaume, umevaa kanga sasa hivi. Una mke una kanga.
Usi mwanaume jina tu, unaona amevaa kitenge sijui nini.
Ovyo.
Ungevaa na dera tu mshikaji wangu umalizie nini ijulikane moja yani. Yaani kukuona wa maana mwanangu hamna kitu yani.
Mapesa tunaheshimiana.
Wewe pita hivi bwana.
Hapa ndo nimeshapewa mimi ndo chawa mwenye nyumba. Wakichota tu ndoo mbili simu. Wakileta wageni simu. Mwisho wa siku mwenye nyumba ananiambia basi wewe kaa bure.